Na habari ambazo zinapiga vichwa za habari hasa katika ukumbi na uwanja wa sanaa ni zile zake mwigizaji na mcheza filamu katika mitandao ya kijamii Morin Actress kuweza kujinunulia gari la kifahari sana, gari aina la Mazda Axela, gari ambalo ndilo lake la kwanza kuweza kujinunulia. Na kulingana na chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram, Morin anasema, nikimnukuu tu, anasema, "Today as I stand here with the keys to this car, I'm reminded of how far I have come. This car isn't just a vehicle, it is a symbol of perseverance, hard work, and dreams turned into reality. When I started as a content creator, I had no guarantees. I faced countless challenges, long nights editing, endless self-doubt, and moments where I wondered if anyone would ever connect with my work. There were days when progress felt slow and the obstacles seemed insurmountable. But I kept going, fueled by a passion to share stories, make people laugh, and inspire those who are watching. To me, this isn't about material success. It's about the freedom it represents, the freedom to keep chasing dreams, exploring new horizons, and creating without limits. It is proof with persistence, trust in the process, and a whole lot of art, anything is possible." Na pale akaweza kusema nani alimvalisha nguo na maneno kama yale, lakini kidogo pale kuna video hii yake Morin akiwa na mwanawe akionekana kusherekea gift la birthday ambalo ni hili gari, naonekana pale kufurahia sana. Hasa sasa wakati huu ambako yuko na gari mpya kabisa KD, yani kumaanisha kabisa ni Kenya Dealer, gari ambalo number plates itakuwa yake mpya kabisa, gari ambalo sio second labda kutoka kule Ujapani, mtu wangu, lakini ndivyo hali ya mambo ilivyo. Morin Actress kutoka hapa Newsbreak Kenya tunasema congrats to Morin Actress.